Ukiangalia watu wanasema bwana viazi hivi vina nini? Vina kumbukumbu nyingi.
Ngoja nikwambie siri moja mzee wangu. Ukilima kiazi chochote ukakutana na shina kama hili, hicho kiazi chini
Chembamba.
chembamba hakitoki. Kutana kiazi, unaiona ile shina lile? Lile pale. Ujue hicho kiazi pia chini kimebeba mtoto mkubwa. Japokuwa kuna mbegu ambazo wanatengeneza sasa hivi wanakuja nazo wanakwambia zina nini chembamba, lakini zina kiasi kikubwa. Hizo lazima tutest kwanza, atupe sample tuone, tuangalie. Maana mimi siwezi, yani mimi sipendagi kumwambia mkulima nimuelekeze kitu ambacho mimi sijawahi kufanyia hapo. Nani? Mazoezi. Na sijawahi kufanya majaribio. Mimi kitu ambacho nimefanya majaribio ndo nakuja kuna kuelekeza kwa sababu mwenyewe ni afisa lakini ni mkulima mimi pia na mimi nalima viazi. Kwa hiyo natakiwa nimuelekeze kitu mtu ambacho nini ni sawa. Kwa hiyo kufanya kitendo kama hiki hapa. Kiazi tunaangalia shina. Shina lake limekuwaje? Na maana kama ni shina ni dogo, shina lake tunakuwa kumbe hapa hiki kiazi kinaweza kinatoa
Sasa kikiwa vile unatakiwa ufanye nini?
ni mbegu sasa, aina ya mbegu. Kuna mbegu nyingine sasa hizi wanaita Sangita. Ipo hapa kwenye maonyesho ya na hizi ni hapa Nungwe hapa. Na hizi sio anakitoa Ndokela. Nilipita ni Njombe. Ndio nienda kukikuta hicho Sangita.
Sangita ni Njombe.
Sangita. Sangita nienda kutoa Njombe. Ni kiazi kimoja kizuri sana. Na ni kiazi kimoja ambacho kina faida sana. Na mimi hicho kiazi nilikilima. Sema mimi huwa silimi kwa ajili ya manufaa.
Wewe unalimia wapi?
Mimi nafanya kama jaribio tu.
Wewe unalimia wapi?
Mimi nalimia Gaileje. Hata hapa Mbeya nifanyia majaribio pale Iyunga pale. Nifanya majaribio pale kiasi changu kipo. Ni viploti nalima tu viploti, unakuta pale Mbeya ni kinusu keka. Lakini vitu.